Hitmaker mwanangu sana huyu hapa Mavokali. Naona umechelewa ndugu yangu.
Ndugu yangu, acha usafiri ndugu yangu, lizingua njiani.
Sawa, Mavokali, tuzungumzie kwanza kazi zako. Tumeona still sasa hivi Mavokali umekuwa ni mtu ambaye wa tofauti sana. Na still Watanzania wameona hicho na umewadhihirishia kwamba hukubahatisha tu kazi zako. Tuzungumzie siri ya Mavokali kwanza kwenye ufanyaji wake wa kazi.
Naweza nikasema siri ni uchapakazi, kufanya kazi kwa bidii, kuweka malengo kabisa, kwa sababu ukiwa kama msanii lazima uhakikishe kwamba unafanya kazi kwa bidii, watu wanavyokusupport na wewe kweli basi unaonesha juhudi kwamba nimesapotiwa na watu, basi lazima uhakikishe unafanya kazi kwa bidii, wape bidhaa iliyokuwa bora. Wanataka mziki, basi wape mziki mzuri yani.
Mapopo inaishi mpaka leo hii. Yeah. Siri ya Mapopo kwa Mavokali kama imekuwa ni nyimbo fulani hivi yenye upepo wake ambao hauishi, unajua mpaka leo hii still mimi mwenyewe kwa upande wangu ni nyimbo pendwa sana ndugu yangu.
Naweza kusema siri ya Mapopo ni sound tu, watu wameweza kupenda sound kwa sababu ni sound mpya nimeweza kuja nayo Afrobeat. Japokuwa watu wanafanya Afrobeat, sio kwamba mimi maybe ndo wa kwanza, hapana, lakini nyumbani kidogo tofauti na muziki nilikuwa nafanya mimi tuseme, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya muziki fulani na Bongo Flava nasema Zouk, lakini kwenye Mapopo kidogo nika twist, nikafanya ngoma kidogo ya Afrobeat, ngoma ya international. Kweli namshukuru Mwenyezi Mungu na mashabiki zangu wameweza kunipambania goma, kweli wameweza kulipokea, limeweza kuhit. Yeah.
Ya, umekuwa ni kijana ambaye kwenye young generation ni sasa hivi tunaweza kusema ni kijana ambaye unaangaliwa sana na Vanny Boy naye akasema hapana bwana, still mdogo wangu ni embrace. Collab ya Vanny Boy watu walijiuliza sana, Mavokali ilikuwaje na hakukuwa na ugumu wowote kwake?
Kukuwa na ugumu wote kusema kweli. Unajua lazima ukiwa msanii mdogo, unapofanya kitu kizuri lazima upate appreciating kutoka kwa my brother. Kwa mimi Rayvanny alinicheki, bwana mdogo wangu unafanya vizuri, ngoma kali, mimi na appreciating. Kwa hiyo cha kufanya mimi kwangu mimi nakupa ruksa, unaweza yani tayari tunaweza tukasha connect your family hapo. So na mimi kama msanii nikaona kabisa ngoma yangu Mapopo although hapo ulikuwa hajafanya vizuri nyumbani, ilikuwa imefanya vizuri nje, nikaona basi huu ndo wakati mzuri wa kufanya na Rayvanny. Nikaua naye remix, ikafanya vizuri nyumbani. Tunamshukuru Mungu na mashabiki wakaipokea ngoma ika blow up, tukaona watu wameweza kufurahia ngoma yeah.
Naona watu walikuwa wameicheza sana nje. Naona simu ziliita sana kipindi fulani hapa nilikuwa sikuone kabisa Bongo. Riziki sasa hivi ya Mavokali imekuwa sana. Tuzungumzie pia kwenye kujiandaa na kazi za sasa hivi mpya.
Nimejiandaa vizuri Mavokali, na kazi nyingi za kutosha. Tumeona hapa tumechia kazi yetu mpya inaitwa Na Lego, ngoma kali, amefanya producer V50, mixing some mix it, unaona kabisa hapo Mavokali nimejipanga vizuri. Mashabiki zangu waendelee kusubiri mziki mzuri kutoka kwa Hitboy kwa sababu nimejipanga vya kutosha. Tumeona na Lego bwana, nashukuru Mungu mmeweza kuisupport, imefanya vizuri. So tutegemee chochote kuanzia sasa hivi Mavokali, kwa sababu na stock ya kutosha. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea, naweza nikaachia nyimbo nyingine, yote kwa sababu ya mapenzi yao na furaha yangu juu yao, kwa sababu wameweza kunisupport, maana na Lego ameipokea. Yeah.
Tuzungumzie hapo hapo kwenye Nalego. Wao umekuwa unafanya kazi na maproducer ambao hata watu wengine walikuwa waenda hawafikirii. Tunaona hata Mapopo nayo watu walikuwa hawajui kabisa yule producer ni nani, lakini leo hii amekuwa na jina kubwa sana. Kwa nini unapenda kufanya kazi na maproducer ambao hawana majina, labda ukafanya na Estokizi au na Moko?
Hapa naweza nikasema ukimzungumzia Mavokali ni kijana ambaye mpaka nimekuja kujulikana, ni kijana ambaye nimetokea katika hali ya chini, naweza nikasema nilikuwa sifahamu mtu yeyote yule. Kwa hiyo nilipopiga hatua na mimi nikaona kabisa kwa nini kuna watu vijana wenzangu ambao tumeanza kutafuta nao riski nisiwaache, kwa sababu tunaona wasanii wengine wakifanya ngoma maybe wanaenda kwa maproducer wakubwa, sio kwamba maproducer wadogo hawana kitu, hapana. Mimi nikasema sawa, na mimi pia naweza nikaaminisha kwamba producer mdogo ana kitu kweli, nikafanya naye na kitu kimeenda worldwide kabisa. Ya hii pia imewapa, najua imewapa nguvu hata maproducer wadogo kwamba kuhakikisha kwamba wao pia wanaweza kufanya kitu kikubwa, na pia sio maproducer tu, hata wasanii wadogo ambao wanaanza kupitia Mavokali imekuwa kama mfano, mtu anaweza kusema kabisa da, kweli kinaweza katokea kitu. Yeah.
Nalego umetoa jana, ni ngoma ambayo ni nzuri, lakini wana wasiwasi wengi mashabiki sasa hivi kutokana na on trend pale yupo Diamond kina Lavalava, lakini wewe umepata ule ujasiri wa kwenda kutoa ngoma na ngoma imekuwa ni ngoma nzuri. Kwako wewe, labda kuna challenge yote labda ili kupata kusema kwamba siwezi katoa ngoma kwa sasa hivi kutokana na on trend wapo wasanii wakubwa, lakini wewe umeamua kuitoa hiyo ngoma na imekuwa ngoma ambayo pia inafuatiliwa na watu wengi. Kwako wewe labda hukuona challenge yote hapo?
Kwangu mimi sikuona challenge yoyote. Kama msanii nilikuwa kabisa tayari mimi na strategy yangu kwenye muziki kwamba itakapofika muda fulani, muda sahihi wa kuachia ngoma, mimi lazima niachie ngoma. Kwa hiyo tayari nilikuwa katika strategy yangu mimi na timu yangu kuhakikisha kabisa itakapofika muda fulani basi Mavokali anatakiwa achie ngoma. Na nahisi ni wakati mzuri kabisa wana Lego kuachia. Siwezi nikasema maybe kwa sababu watu wanaachia ngoma mimi Mavokali nisiachie ngoma, kwa sababu nisipoachia ngoma msanii nitapoa mashabiki zangu, pia nina mashabiki ambao nishawatengeneza ambao nawauzia bidhaa yangu wanaipenda. Kwa hiyo na mimi nahakikisha kwamba kwenye msafara wa Kenge hata na mimi nipo, Mamba yupo, unajua lazima na wewe uchopeke vigoma vyako.
Okay, kwenye industry sasa hivi kuna wasanii sasa hivi kibao wanatoa album, wanatoa na EP. Na wewe kwenye ngoma yako ya Mapopo ni ngoma ambayo ilienda sana. Tumeona kina DJ Khaled, tumeona kina Sergio Ramos kwenye peji zao wana kama milioni 50 60 huko. Mashabiki ni wengi, followers ni wengi, kina DJ Khaled ni madiji ambao ni wakubwa worldwide. Lakini tumeona kwa Mavokali, wewe ni msanii ambaye ngoma yako iliingia sana huko kwenye mainstream. Though kuna collab yoyote labda ya kimataifa ambayo itakuja hivi karibuni, au kuna tuseme chochote kitu ambacho sisi hapa mashabiki tunakitaka unaweza ukakipata kwenye nani, kwenye muziki wako sasa hivi?
Collab ipo inakuja. Mashabiki zangu wasubirie tu, na tukizungumzia swala la kazi Mavokali hapa soon nitakuwa na EP yangu, so pia kwa sababu unapokuwa msanii unafanya vizuri, unapotoa unatoa kazi moja moja, kuna muda mashabiki zako wanahitaji kupata kazi kwa wingi, so unatakiwa nao uwape package ya kutosha. Mavokali imejipanga vya kutosha na package ya kutosha, kwa hiyo itakapofika muda sahihi nitaachia EP, lakini EP imeshakamilika tayari. Na kuhusu collaborations za nje, collaborations ziko tayari. Ziko tayari ishafanyika, na pia kuna remix ambayo ya Commando pia, ila kuna strategy kidogo ambazo wenzetu wapo wamejiwekea. Wanapoachia ngoma kidogo kuna taratibu ambazo zinafuatwa tu, so watu wanaachia ngoma. Kwa hiyo mashabiki zangu wasubirie vitu vikubwa sana kutoka kwa Mavokali, kwa sababu wanaona kazi zangu ninazozifanya, na nashukuru mapenzi yao wameweza kunisupport mpaka hapa.
Kwenye EP yako kuna sound tofauti tofauti, maana sasa hivi kuna sound nyingi sana, kuna sound Bongo Flava, kuna amapiano, kuna sound za aina tofauti tofauti, kuna sound wengine wanacheza. Though kwenye EP yako sound ipi ambayo itakuwa ni, yani itakuwa ni nembo ya hiyo sound, kwamba ni mapiano labda kadhaa au Bongo Flava itakuwa kwa ujumla?
Hapa naweza nikasema hii acha niishike kama secret, lakini itakapofika watu watasikia sound. Kwa sababu kama umeweza kusikia sound, umeweza kuchange kutoka kwenye zile zouk nini kufika mpaka kwenye Commando Afrobeat. Kwa hiyo shote naweza kufanya. Na pia Mavokali namshukuru Mungu kwa kipaji ambacho amenipa. Mimi naweza nikafanya kila sound. Na sio tu kwenye sound maybe ya Afrobeat, hapana. Kwenye EP patakuwa kuna mchanganyiko wa sound na kutakuwa kuna mchanganyiko pia wa producers. Kwa hiyo ni wakati wa mashabiki kusubiria, kwa sababu nina sound nyingi anatakiwa niwape mashabiki zangu. Yeah.
Na kuna kipindi fulani kunahusishwa kuna kujiunga na WCB though, lakini kwa announce chochote kuhusiana na huo mchongo, hebu tusanue huo mchongo kujiunga na WCB upo au wewe ulikataa kutokana labda na maslahi?
Na hapana. Mavokali hajawa signed jamani. Hajawa signed. Kama wanataka niwe signed wao waseme.
Uzushi ambao ulikuwa una rumors zile zilikuwa rumors za ukweli au labda watu tu walikuwa wanazusha?
Unajua mashabiki. Unajua mashabiki nao hawakatazi kuongea chochote. Na mpaka wanasema inawezekana na maybe wanamuona Mavokali ana deserve something, unajua eh. So mpaka wanaongea hivyo, lakini Mavokali hajawa signed under management yoyote. Na sio kwamba maybe inashindikana. Hii inaweza nikasema kwa msanii yoyote yule kuwa katika record label haikushindwi kuwepo, ila ni makubaliano tu kati ya msanii na management. Kwa hiyo nasema kama Mavokali atakuwa maybe katika record label fulani, mashabiki zangu wataona. Yeah.
Kwa kweli ni kipaumbele gani ambacho unatamani labda akija labda management yoyote kwako wewe, labda kiwe cha kwanza, labda unataka labda kwa miaka 5 labda album 5, au kwa miaka 5 album 3, au unapewa labda pesa labda milioni 10 ndio ili sign kwenye record label?
Hiyo hapo sasa kwenye kipaumbele na wao na deal watakuja kumuofa Mavokali, kwa sababu hiyo inakuwa ni secret yao.
Kipaumbele chako ni nini?
Wanapokaa tutakaa mezani tutazungumza. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitashindikana kati ya msanii.
Sisi tunashukuru kwa time yako Mavokali.
Bwana, asante sana, shukrani sana.
Asante sana. Poa.